Ishu ya Hamisa Mobetto kuweza kuolewa na viongozi, moja kati ya kiongozi mkubwa pale Yanga inaendelea kushika kasi kwa sababu nilikuwa napitia mitandao ya kijamii nikakutana na maoni ya mdau, ameeleza vitu vingi sana, na moja kati ya kigezo ambacho amekitumia ni kwamba amefuatilia shughuli yote mwanzo mpaka mwisho, hajaona sehemu ambapo Azizi pamoja na Hamisa wamekisiana, yani kisiana mdomo kwa mdomo hivi, hajaona. Lakini mimi sidhani kama ni mfuatiliaji sana wa ile shughuli, sidhani kama kuna picha ambazo nimeziona za watu kukisiana, huenda kama kuna ukweli hivi. Kwa hiyo mdau akaendelea kuzungumzia kwamba bwana wewe, kuna kiongozi mkubwa pale Yanga, kumtaja jina, lakini anasema kwamba huyo ndo aliyeoa. Kwa hiyo Azizi yeye amekwenda tu kwa niaba, kwa sababu hata ukiangalia wazazi wa Azizi pia hawakushiriki. Hakuna watu wote wa upande wa pili ambao wameshiriki zaidi ya viongozi tu wa Yanga na wachezaji na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kama story ya kutengeneza hivi ili kuweza kupata product ambao wenyewe wanahitaji, ambao ndio ya kumuolea mtu kama Aziz Ki. Kwa hiyo Aziz Ki ameoa, lakini yani amemuolea mtu inavyosemekana, anavyodai huyu mdau. Kwa hiyo sidhani kama hili jambo lina ukweli ndani yake, lakini hizi rumors nimeanza kuzisikia muda na sio mtu wa kwanza kuzungumza. Nilisikia pia walikuwa wanajadili wachambuzi wa Clouds, walikuwa wanajadili kwamba inawezekana engineer ndio mtu ambaye anaoa, lakini ameamua kupitia mgongo wa Aziz Ki ili waweze kutimiza malengo yao. Lakini ni kwa nini mtu yaani kwa nini yeye mwenyewe yupo? Ni kwa nini kama yeye ana familia na anaruhusiwa kuoa hata wake wawili, ni kwa nini atumie njia kama hii? Ni kwa nini watengeneze drama kama hii? Lakini bado maswali yanakuwa ni mengi. Maswali mengine ni kwenye mahari. Kwa nini mahari inakuwa ni kubwa kiasi kwamba inazua gumzo, ina break internet, inakuwa ni kubwa kwa nini? Namna hii ng'ombe 30. Lakini maana mama mtu pia alizungumza akasema kwamba sio ng'ombe 30, wanafika kama ng'ombe 100 na 150. Kwa hiyo ni kama mkanganyiko, ni kama drama fulani ambayo inatengenezwa kwenye hilo, lakini mama mtu alidiriki hata kutoa machozi kwa namna gani ambavyo anampenda mkwe wake ambaye ni Aziz Ki. Kwa hiyo hii bado ni drama. Na huku kuna mwanamke ambaye alizaa na Aziz Ki alikuwa analalamika na kusema kwamba ametelekezwa na mtoto hatoi matumizi and stuff like that, lakini Azizi yeye amekwenda kutembea na mtu, kumuoa mtu ambaye amemzidi umri pia, amemzidi mpaka dhambi, huwezi amini, wambea wanadai hivyo. Kwa hiyo ni mambo ni mengi, lakini tunaendelea kulifuatilia ili la kuoleana limekaaje, tujue imekaaje ili jambo la kuoleana. Hii ni NTV.